Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamulat mahasinuhu walau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yuksafi. Wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Ahbab an-nabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waliotangulia wamesema kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam, chochote ukikusudia kukiongeza na kukiboresha kitaleta tija na manufaa zaidi, isipokuwa maneno. Maneno hayahitaji kuongezwa. Mara nyingi nikifika katika hadhara kama hizi na nikapata faida kama zile zilizotangulia, basi hamu yangu hupenda vifanyike vitu vingine ili tuondoke na yale yaliyokwisha semwa. Lengo kubwa la maulidi waliotuwekea ni mawaidha. Sasa mawaidha yakipatikana yaliyosheheni kila kitu kama yale, basi tufanye vitu vingine ili kichwa kipate nafasi ya kuyazungusha na kutafuta vipenyenyo ambavyo mtu anaona katika baadhi ule hapa ni pangu mimi, ili afanyie kazi. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri Sheikh Uthman kwa mawaidha yale ambayo sehemu kubwa yamejikita katika mlango wa adab, na Mwenyezi Mungu pia tunufaishe kwa haya tuliyoyasikia. Lakini siku zote ukialikwa pahala na ukakubali kuitikia mwaliko, ukafika kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu pale ulipoalikwa, basi mubashara, sio ile ya cloud Mubasharatan, ukifika tu wewe unakuwa ni mtumwa wa wale waliokuita, kuanzia ukae wapi, ukae vipi, ufanye nini, useme nini. Wenyewe wameona wakutume na wewe umekubali kuja pale, basi usiukatae ule utumwa, utawaharibia. Kama ulikuwa utaki ungebaki nyumbani. Hii ndio desturi. Njoo bwana, ukakubali. Ukifika tu kaa hapa ukae, usianze kutafuta wewe ukae wapi. Wenyewe wanajua hapa ndio laiki ya wewe na wao. Basi na mimi nimesimamishwa nifanye chochote, nisianze kuleta udhuru, kwa sababu nimekubali tangu nyumbani na nimefika hapa, nisiwaharibie shughuli yao. Basi japo kwa uchache niseme kitu. Tuliomkusudia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tuliomkusudia, na tuna haki ya kumkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndio aliokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vyake, nao ndio sisi. Niseme neno moja kuhusiana na aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikae chini. Katika kazi kubwa Aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maelekezo, alikuwa na desturi ya kupanga kila kitu sehemu yake na kila kitu kwa maelezo yake. Niungie katika maneno aliyosema al-akhi kwamba moja katika maafa ya binadamu sisi wa kisasa ni kutozijua nafasi zetu. Maneno makubwa sana yale. Pale pale ndo nimepiga mstari sana, mawaidha haya haya ndo sehemu yangu hii. Mbaya zaidi, binafsi unakuwa hujijui lakini na humjui mwenzio. Watu wote daraja moja. Kajisemea baba mkwe Sheikh Chibende Kete, umekuwa ni ulimwengu wa kambale, mdogo sharubu, mkubwa sharubu, mwanamme sharubu, mwanamke sharubu. Wakikaa hivi, kama huna ujanja wa kugundua bwana mkubwa ndio nani, mzee Kambare na Bi Kambare ndio wote unawaita wazee. Kumbe ile ni staili tu. Sasa na binadamu tumekuwa hivyo hivyo, wote sharubu. Sasa mimi nizungumzie namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaja sisi hasa kwa kulingana na jamii iliyomo duniani. Mtu akiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweka nafasi gani? Huyo tulomkusudia hapa. Hadithi mashuhuri sana ameitaja Imam Bukhari katika mlango wa ilmu, na umeitaja wanachuoni wengi sana, iliyopokewa mubashara kutoka kwa Abdallah ibn Umar radhiallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, almu'minu manfa'atun, muumini yule anayekuja nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tamko lake ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni manufaa. Hiyo ndio nafasi yetu. Hebu tuende mbele kidogo. Sallallahu alaihi wasallam akasema, in ma shaitahu nafaaka, ukishirikiana naye japo kimatembezi tu, musharaka huo, in ma shaitahu nafaaka, japo ukiamua ngoja ni zurure zurure naye tu, hukosi kitu kwa muumini. Humuombi hela, humgusigusi. Yani wewe umeamua kwamba jamaa, mimi leo kwa sababu ni muumini niwe naye tu, kutoka Segerea Kariakoo kidogo mpaka ukirudi tena Segerea umepata. Akasema hata ukiongeza kidogo, inshawartahu nafaaka, ukishauriana naye muumini, bwana, unaonaje masala ya hapa, umekaa na muumini, Mtume anakwambia hukosi. Insharaktahu nafaaka, ukishirikiana naye kibiashara, ili mradi musharaka tu, nafaaka. Wa kullu amrin wa kullu shay'in min amrihi manfaa, ndio kibwagizo cha hadithi. Na kila jambo, kila kitu katika mambo ya muumini ni manufaa. Tumswaleni Mtume Muhammad. Na ndugu yake Sayyidina Ali akasema, man alima makanahu faqad naja, mtu akiigundua nafasi yake katika jamii Huyu Kanali Saada, mziki tuliokuwa nao hatujijui, hatuwajui watu. Nafasi yetu aliyotuweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hiyo, si ni manufaa. Nimalize nikae chini. Mbaya zaidi sasa, mbaya ni hii, wasiokuwa Waislamu wameligundua hili kwa Waislamu. Narudia hapo mara tatu, wasiokuwa waumini wamekiona hichi kitu kwamba muumini ni kipusa. Tutumie lugha hiyo ya zamani sana, kipusa. Akitaka kuanzisha jambo lake ili liwe, lazima atafute sawadul a'zam ya Waislamu. Waislamu kwa nafasi zao, mashehe wamo humo, maustazi wamo humo, wauzanazi wa Kiislamu, ili mradi Waislamu awakusanye wale, kisha wapige brabra wao wamtangazie lake. Hii ndo bahati mbaya, wenyewe hatuioni, wenzetu wameiona, wameiona, wanataka kufanya mambo yao. Basi tunaanzia wapi? On test kwetu, na wanapata. Huyu ndio Mtume Muhammad. Ukizungumzia sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa ana tabia nzuri, basi hakuna tabia nzuri mara nyingi ninayosema inayomshinda tabia ya huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu. Angalia hapo, tuchembua chambua hapo, katutengeneza hii kama ile aliyosema Sheikh Uthman, kama na hadithi ile ipo pia katika sahihi ya Imam Muslim. Yeye ndio kasema kiufupi tu, kasema ma min yaumin illa wama ba'dahu sharrun minhu, ma min yaumin illa wama ba'dahu sharrun minhu. Imekuja riwaya hiyo kwa Imam Muslim hivi, hakuna siku isipokuwa kesho yake ni shari kuliko jana. Nini maana ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nini maana yake? Maana yake sio kututisha, ni kutupa tanbihi. Usiogope kwamba kesho habajana, leo sikula, kesho itakuwaje? Usiogope. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupa yani hali halisi ilivyo ya ulimwengu, namna unavyokwenda. Kawaida ulimwengu una mwisho, ulimwengu una mwisho, ni kwamba utafikia pahala utachakaa. Sasa kitu kinavyochakaa huko mbele kinakuwa sawa sawa na mwanzo. Tizama huu mgari huu wa Sheikh Al-Hadi, unafikiri baada ya miaka miwili ndio itakuwa lile lile tena? Nachakaa, ndio maana yake. Hii ni tanbihi, maana yake tusijichakaze, tubaki pale pale. Tizama watu wa tarika ambao ndio wanamuelewa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasala. Msali Mtume Muhammad, watu wa tarika hao. La taqulanna kad dhahabat arbabuha, kamwe usisubutu kusema weshapita. Muislamu hakubali neno weshapita, kwamba ukimtaja Sheikh Hassan bin Amir siwezi kufika kule. La, kullu man dabba ala darbi wasal, kila atakayepita vidato alivyopita Sheikh Hassan bin Amir naye atafika pale. Ndio huruma ya Mwenyezi Mungu. Ile ni tambihi, usiogope. Ni kwamba sasa wewe uijue nafasi yako aliyokupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekumodify hivyo kwamba wewe ni manufaa, basi yatumie wewe na jamii yako, wasikutumie watu, usitumike. Na tu sisi tumekuja huku huku akhirul umri, mwisho mwisho, lakini baadhi ya watu tuliwaona hawakubali kamwe kutumika, yupo katika mstari wake ule ule. Tingisha utakapotingisha utalala wewe. Na wamepita. Almu'min manfaa.
Ukimtingisha hivi yeye yuko pale pale tu. Na ukienda nyumbani kwake kazi yake ana duraru bahia, akitoka mwenye nirudi hapa. Aya, nitarudia hapo. Tumsole Mtume Muhammad. Kanipa 5,000 nirudie. Tumalizeni. Nitakupa mfano mdogo. Ibrahimu al-Adham, wengine wanamuita Ibrahimu al-Udhum. Haya ndo mambo tena. Katika miongoni mwa hiyo si msimba huyo. Katika miongoni mwa viswa vyake tunasoma siku moja alitoka katika mji wake, tukisema kiufupi, kiufupi sana, alitoka katika mji wake anakwenda mji mwingine. Baada ya hatua chache, huyu ni Sheikh, alafu ni taqiyu alwari'u almuhsin azahid arifu billah Ibrahim al-Adham. Ukisoma habari zake, njiani akakutana na askofu, naye kwao huko Zeihu kama yeye, mkutana. Bwana, vipi hali? Nzuri bwana. Safari ya wapi? Akataja nakwenda pahala kadhaa. Askofu akasema na mimi nakwenda huko huko. Bwana Ibrahim akamuuliza, unakujua? Sasa sikujui. Sasa tutakwendaje sasa? Askofu anajibu, una wasiwasi gani? Sisi watu wa Mungu. Askofu eti, sisi watu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu na mimi mtu wa Mungu, tutafika tu. Kisa muhimu kweli kweli. Sisi watu wa Mungu sisi. Twende. Wameanza sasa. Wallahi wote hawajui waendapo. Kwenda kufika pahala, kwa hesabu walizokuwa nazo jua limezama. Bwana, hapa tulale. Haya. Wakalala. Kila mmoja akatoa kilichomo katika mfuko wake, kama alitoa mtu mikate sijui nini, wakapiga, wakapumzika. Asubuhi safari imeanza. Wamekwenda asubuhi, wakatoa wakanywa chai sijui nini. Safari ndefu, wanakutana na watu ambao kama ile watu wa shamba, hapo ukipanda hivi ukishuka hapo hapo tu. Unajua ukienda kule kwetu Kisiju, wenyewe wanakuambia akikuelekeza vile, wewe angalia, ukiliona kwa hapa turudi, maana huko ni mbali. Kwamba hapo hivyo kidogo, hapo tu basi. Lakini ukiona za hivi hivi tu ujue karibu, lakini unakwenda utashuka kibonde kidogo, kipanda hapo, ukiliona kwa hapa huko mbali. Basi wanawaelekeza watu, mchana umefika, chakula kimekwisha. Si askofu wala Sheikh Ibrahim, wote hawana. Soma hizi habari katika Akhbarul Arab. Subhanallah. Haya, tufanyeje? Njaa zinauma. Askofu akasema, sikiliza bwana, wewe mtu wa Mungu na mimi mtu wa Mungu, Mungu hawezi kutufedhehesha. Tufedheheshaje? Hapa tuombe tu. Ibrahim akasema, leo hichi kituko. Akamwambia, anza wewe. Aanze askofu. Askofu kageuka tu hivi anavyojua mwenyewe, fanya mambo yake, kutamaki, chakula kimekuja. Kimekuja bwana, lakini chakula hakina kitoweo, mikate mikate na kama mboga za majani. Ibrahim asema leo kazi, huyu mchawi askofu. Maana kwa itikadi yake huyu zuga. Nafikiri tunaelewana eh? Huyu zuga ana dua huyu ya kuomba chakula, lakini kimekuja. Almu'minu, hii ndo hadithi yangu eh? Almu'minu, muumini ni manufaa. In ma shaitahu nafaaka, in shawartahu nafaaka, wa in sharaktahu nafaaka, wa kullu shay'in min amrihi manfaa. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kaja msosi wakapiga, hauna kitoweo. Ilimtia tabu Bwana Ibrahim. Kama wewe sasa, inawezekana hawa jamaa dini yao kweli. Safari ikaanza na maji wakanywa hao. Usiku imefika, njiani hivyo hivyo wanakutana na watu. Bwana, sisi tunaenda pahala fulani. Ambia hapo tu hapo. Kwa hapa linaonekana safari ndefu. Imefika jioni bwana. Njaa zinauma, hawajafika. Chakula kinatakikana. Zamu ya nani sasa kuomba? Ya shehe sasa. Zamu yake. Manidaa ma laisa fihi kadhabathu shawahidul imtihani, amesema Sheikh pale. Manidaa ma laisa fihi kadhabathu shawahidul imtihani, mwenye kudai na kujidai na kujigamba kwa kile ambacho hana humkadhibisha matokeo ya mtihani, wanasema wenyewe watu wa ilmu nafsi. Mtu akamwambia mimi nacheza mpira, mwambie hicho hapo cha ndimu, nipigie dana tano tu, utaona kama zitafika tatu. Ya kwanza kule kule chini, ya pili gotini, ya tatu goko. Wewe usibishane naye, mimi shekhe, mpe mtihani wa kishekhe. Manidaa ma laisa fihi kadhabatuhu shawahidul imtihani. Ngoma imeangukia kwa Sheikh Ibrahim. Omba. Ya kibla. Akasema Allahumma anta rabbi, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa hadaitani lilislami fala tufdhihni wala tufdhih dinaka Allahumma innama anta ilahun wahidu as-samadu. Hiyo ndo dua yake. Kama Mungu we anta rabbi, wewe ndo Mungu wangu, mimi Bwana wangu, la ilaha, hapana mola ila wewe, khalaktani, umeniomba, umeniumba, wa hadaitani lilislami, na umeniongoza katika dini ya Uislamu. Na kuomba Bwana usinifedheheshe mimi na usiufedheheshe Uislamu wako. Kile chuma kimeomba kimekuja, najua mwenyewe, mimi nakutegemea wewe. Dua ya ikhlasi shekhe, aslul umur al-ikhlas. Unamuomba Mungu kama alivyosema Mtume, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Dua ya mtu aliyokamilisha sharti za uombaji. Kule ilikuja hakuna kitoweo, hapa vilikuja vitoweo, sio kilikuja, vilikuja samaki kidogo, kijibuzi kidogo, ngamia kidogo. Kamba mzee askofu, piga mchezea mimi wewe. Ni mwenyewe anakula kwa vidole vitatu kama alivyokula Mtume. Bwana jamaa kala, lakini hana taswa za askofu, hana kala kuliko mwenyewe. Mara kabadisha Ibrahim anakula kwa vidole vitatu, askofu ndo anapakia, hana habari. Basi akapiga maji yao, wanaondoka. Punde si punde wamefika mjini pale. Bwana, kumbe ni hapa. Haya bwana, wanaagana. Ibrahim akamwambia, wewe sikiliza, wewe huwezi kuondoka. Mimi itikadi yangu, wewe huna dua ya kuomba chakula. Niambie ukweli, yale mazingaombwe ya dua, yale yalikuwa mazingaombwe ya dua. Dua wewe huna dua, ninayo mimi. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa falan yuqbala. Angalia fasaha ya Allah, falan hakusema sikubali, falan yani hatokubalika kimazingira, haitokubalika dua yake, jamii haitomkubali. Wewe zuga ulifanya nini pale? Japokuwa haikuja na kitoweo, lakini ulifanya nini? Akaambia Ibrahim, una wasiwasi gani? Mimi natembea na wewe. Mimi natembea na wewe, wewe ni muumini, mimi najua anta manfaa, anta manfaa, mimi nikitembea na wewe nanufaika. Pale mimi sikuomba chochote, Ulivyoniambia omba, mimi nimegeukia nikamwambia Mungu, sikiliza, mimi zuga, lakini natembea na mtu wa Mungu huyu. Unataka umuue njaa? Mnanielewa eh? Mimi napata tabu mnavocheka. Napata tabu sana. Napata tabu mnacheka. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Na huo ni mfano. Na wewe unaweza hivyo, ima kutumia au kutumika. Na ulimwengu ndio huu huu. Basi bora tujitumie, tusitumike. Si naeleweka? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.